Kwa jina langu naitwa Simon Lamek Simon. Yes, nipo na muhitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mahafali ya 54 duru ya 4 ambayo yanafanyika tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024 Mlimani City kuanzia saa 3. Au nimekosea?
Ya kuanzia saa 3 asubuhi Jumamosi.
Kuanzia saa 3 kamili Jumamosi. Bana, unaitwa nani?
Naitwa Alice Musiba.
Okay, Alice, unaweza ukatuambia unahitimu kwa kozi gani?
Nahitimu kwa kozi ya Bachelor of Arts in Language Studies.
Okay, language studies. Kwa mtu kidogo wa lugha, si ndio? Yeah, watu wanasema lugha kwa Kiswahili. Yes, hali sasa naona umeshikilia joho lako na natumaini kuna heshima fulani ambayo umeibeba kwa sababu joho ni kitu kidogo ambacho kinatisha kidogo kwa watu ambao wanaelewa masuala ya university, au unasemaje?
Ya kwa kweli ni kazi ngumu kidogo, miaka 3 mingi na mambo mengi, lakini ndio hivyo, namshukuru Mungu tumemaliza.
Okay, anakwambia miaka 3 ina mambo mengi sana, lakini ndio hivyo umemaliza. Safari yako ilikuwaje kutoka mwanzo mpaka sasa hivi?
Changamoto ni kitu cha kwanza, lakini kufurahi kupo, kuchoka kupo, ila ndio hivyo, kila chenye mwanzo kina mwisho.
Okay, hatimaye mmehitimu. E bana, ndugu yangu Alice, mimi nikuulize kwamba kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam si kwa sababu ya umaarufu, ila ni kwa ajili ya ubora na maarifa zaidi. Sasa unaweza ukatuambia ni kitu gani umekipa kipaumbele baada ya kumaliza chuo, tofauti na kwamba unasubiria ajira? Ni kitu gani hasa unaenda kutuonesha huko mtaani kwamba kinaweza kuwa nyenzo yako wewe kufanikiwa hapo baadaye?
Kama nilivyokuambia, nimesoma language studies, kwa hiyo nimeplan kufungua kituo cha kufundisha lugha. Mimi nimesoma French, nimesoma Kiswahili, nimesoma English. Kwa hiyo nitakuwa na kituo cha kufundisha hizo lugha tatu.
Lugha tatu, si ndio? E, bwana wa Tanzania mnaambiwa kwamba amesoma lugha tofauti tofauti ikiwemo Kifaransa. Amesoma dada yangu Alice hapa. Sasa kinaenda kufunguliwa kituo cha kufundisha. Wewe kama ufahamu lugha ya Kifaransa, karibu kwa dada Alice, anaweza kukufundisha na wewe ukawa mbobezi wa lugha hizo. Sasa dada yetu Alice, tofauti na kwamba wewe umesoma lugha, ni kitu gani kingine nje na kitu ambacho umekisomea chuoni unaweza kufanya?
Ziko biashara nyingi ambazo naweza nikaamua kuzianzisha kama kufungua mgahawa labda wa chakula. Unajua kila mtu lazima ale. Kwa hiyo
Kwa hiyo unajua kupika?
Sana.
Chakula gani unajua kupika?
Vyote.
Vyote?
Yes.
Hasa chakula gani ambacho unapendelea sana kupika?
Makange, pilau, vyakula vya kawaida, kutengeneza juice, vitu kama hivyo.
Amegusa katika sekta yangu kwa sababu mimi mwenyewe napenda kula. Unaweza ukanifaa kuwa rafiki yangu sana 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 sana. Kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wameingia sasa hivi ndo wameanza kupata joto joto la chuo. Wanasema chuo ni bata. Wewe una neno gani la kuambia?
No, chuo sio bata.
Okay.
Chuo ni kuhustle, chuo ni kushindwa, chuo ni kufaulu. Hivyo, changamoto ziko nyingi, hauna hela, coursework ndogo, masomo magumu, bado unachoka, vipindi ni vingi, kwa hiyo hamna bata. Say.
Okay. I say. Bwana, first year mmesikia, mmeambiwa bwana. Chuoni hakuna bata, chuoni ni kuhaso. Kwa hiyo inatakiwa ujitume, upambane ili uweze kufanyaje kufaulu. Japo nasikia na bata zipo bwana. Zipo kweli bata?
Bata labda uamue wewe.
Kwamba kuna kuenjoy chuo, utakaa unasoma tu.
Sio kwamba unasoma muda wote, lakini unaangalia muda.
Okay.
Yes, sasa unajikuta kuna muda mwingine kama sasa hivi wanaanza masomo wana muda mwingi wa kutoka, ila masomo ya kibana kuanzia mwezi wa 12 kusogea sogea kwenye UE kidogo mambo yanakuwa yamebana pia.
Okay, sasa nikuulize ni kitu gani hasa, yani ni furaha ipi ambayo umeipata baada ya sasa wewe umemaliza chuo kikuu, si ndio? Umehitimu, umefanya mtihani, umemaliza na leo umekuja kuchukua joho. Ni furaha ipi ambayo iko ndani ya moyo wako?
Namshukuru Mungu kwa kweli nimesogea. Najua sasa hivi japokuwa degree unaichukulia kama kitu cha kawaida, ila sio kitu cha kawaida. Na nafurahi kwamba kutoka degree naweza pia nikasogea kwenye ngazi nyingine. Unaweza ukaenda sehemu mtu akwambia wewe umesoma, unakuwa kama una heshima fulani. Kuna vitu pia nimejifunza kwenye maisha, changamoto za maisha, kila kitu. Kwa hiyo vile nilivyokuja first year sivyo sasa hivi nilivyo.
Okay, leo umehitimu. Najua ilikuwa safari ya kawaida sana, si ndio? Najua kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yako ambaye alikuwa anakupushi kwa namna moja ama namna nyingine. Huyo mtu ni nani na unampa asilimia ngapi katika safari yako toka umeanza mwaka wa kwanza mpaka leo unahitimu?
For real, mtu ambaye nampa 100% ni mama yangu mzazi. Kwa sababu yeye ndo alikuwa ananipa chochote alichonacho. Yaani anahakikisha sipati tabu yoyote, chochote nilichonacho, mama yangu mzazi.
Okay, Alice anamshukuru sana mamake. Mama zetu sana wana kazi kubwa sana ambao wanaifanya kwa watoto wao. Na Alice ana appreciate mama yake, anampa asilimia zote kabisa. Baba mbona hujamsemea?
Sijamsema baba kwa sababu ambazo ni privacy.
Okay, ambazo ni privacy. Ngoja tusifike huku tukaanza kuchimba mambo mengine ambayo hayatuhusu. E bana Alice, mimi nikushukuru sana lakini nikwambie kwamba hii ni Student Connect. Unaweza ukafollow account yetu Alice Instagram, lakini pia ukiingia TikTok, lakini YouTube tunapatikana kama Student Connect. Si ndio Alice?
Yeah, sure.
Unanihakikishia kwamba utafollow na kulike na kucomment na kusubscribe?
Uhakika.
E bana, amenihakikishia. Sasa baadaye nataka nione kama kweli amefanya hivyo Alice. Bana Alice, mimi nikushukuru sana na nikutakie safari njema huko unakoelekea, lakini pia nikutakie mahafali mema, hiyo siku ipendeze kwako Alice. Nashukuru sana.
Asante.
Una nini cha kuambia waliobaki chuoni?
Wasome tu.
Bana msome, msome. Alice anaambia msome tu bwana. Basi mimi sina la ziada, nikwambie kwamba dada yetu Alice ni wakati wake sasa anaenda kuhitimu. Ashahitimu ila anaenda kufanya mahafali yake na kukamilisha safari yake ya chuo kikuu akiwa Dar es Salaam. Bana mimi nikushukuru sana.